Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Eh? Basi makelele sasa itoshe hapo. Nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu
Mtazamaji, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah anazidi kupata aibu kubwa upande wa Mlima Kenya kwa sababu kila mahali ambapo anaenda ni lazima apigiwe kelele. Mtazamaji wangu, kama kuna mtu ambaye ameaibishwa kwa hii ziara ya William Ruto upande wa Mlima Kenya ni Kimani Ichung'wah, na kumbuka kwamba Kimani Ichung'wah ndio amekuwa akitukana viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya left, right, center, akimwambia William Samoei Ruto kwamba ground iko na wewe na usidanganywe na hawa viongozi. Nataka kwanza usikize vile Kimani Ichung'wah amefanyiwa sehemu ama upande wa Githunguri, huko ni Omka, ama huko ni kwake Gathoni Wamuchomba. Kwanza sikiza vile mambo yamechemka. Kimani Ichung'wah amepigiwa kelele pamoja na area women representative, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
ambaye ni leader wetu wa majority. Nataka nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki. Kawaida tu ni maneno ya siasa ndio hivyo, lakini tunasonga tukisonga, si namna hiyo? Otherwise mimi tuko na MCAs hapa wengi. Wape makofi ya MCAs.
Twarũgama mũthenya wa ũmũthĩ kũmũririkania atĩ president nĩokire gũkũ ũmũthĩ nĩgetha maũndũ marĩa twĩrĩire matuĩke ma kũhinga na maũndũ marĩa tũbangĩire matuĩke ma gũkinyanĩra na barabara citũ ihingũrwo, tondũ mahinda ma siasa nĩ mathiru, rĩu nĩ mahinda ma kũruta wĩra, na twamũthaitha mweterere wĩra ũcio ũrĩke. Thengiũ mũno andũ.
Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Eh? Basi makelele sasa itoshe hapo. Niko na waziri wangu hapa anaitwa Rebecca Miano, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Veronica Maina, seneta wa kutoka
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akipigiwa kelele pamoja na women representative. Wanapigiwa kelele mtazamaji wangu mbele ya macho yake William Samoei Ruto, mpaka William Ruto anawauliza watu wa Githunguri ni nani aliwafundisha kupiga kelele, kwa sababu mtazamaji wangu, unajua hii ni nyumbani kwake Gathoni Wamuchomba, na Gathoni Wamuchomba ni moja kati ya viongozi ambao wanapendwa sana Mlima Kenya kwa sababu anaongea vile wananchi wanataka, anaonekana kutetea wananchi, sio hao viongozi wengine ambao wanajipendekeza kwa viongozi, au viongozi ambao wanajipendekeza kwa rais na kutetea rais, lakini watu ambao waliwapigia kura wanawasahau, wanasahau kwamba 2027 watarudi tena ground kuomba watu kura. Hawataenda kumuomba William Ruto kura, wataenda kuomba kura na utapigiwa kura kulingana na ile kazi ambayo umefanya. Utakuwa unaangaliwa tu kama uliahidi mambo 1000 na umefanya moja, wewe unafaa kuwa kando, hiyo nafasi ipewe mtu mwingine ambaye anaweza akafanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, Gathoni Wamuchomba ni mmoja kati ya viongozi wa bunge ambao wanapendwa sana, si Mlima Kenya, hata Kenya kwa ujumla, kwa sababu ya kuongea ukweli. Na ndio maana unaona watu wa Githunguri hawangeweza kukubali hata kidogo, mtazamaji wangu, watu kama Kimani Ichung'wah, watu kama hao women rep waweze kuzungumza pale, kwa sababu kitu ambacho wanakizungumza ni lazima waegemee upande wa William Samoei Ruto, ni lazima waoneshe kumpendelea William Samoei Ruto. Chochote ambacho wanakizungumza, wanazungumza wakiegemea William Samoei Arap Ruto. So mtazamaji wangu, ndio maana unaona hapo, ndio maana unaona watu wanapiga kelele, kwa sababu wanajua kile ambacho wanazungumza sio ukweli, na wanajua kile Gathoni Wamuchomba anazungumza ndio ukweli wa mambo. Na ndio maana kama angekuwa ni Gathoni Wamuchomba jana usiku, Gathoni Wamuchomba alikuwa na mkutano Na watu wakasikika wakisema Ruto must go, jambo ambalo limemfanya Gathoni Wamuchomba aitwe na DCI kuandikisha statement. Sijajua ni kwa nini, lakini jana jioni watu walikuwa wanasema Ruto must go upande wa Githunguri, na hata William Ruto na timu yake wakienda huko walikuwa wanajua kwamba huko sio kuzuri, na hata wale watu ambao wameletwa na magari, kwa sababu inasemekana kwamba watu waliletwa wengi sana kutoka Nairobi, sehemu tofauti tofauti na mabasi ili kuweza kumshangilia William Samoei Ruto, hawakuweza kuwashinda wananchi ambao walikuwa pale. Inaonekana kwamba wananchi walikuwa wengi, hata kwamba William Ruto amejipanga wakati wa Mlima Kenya, yuko na watu wa bodaboda ambao wanamfuata kila mahali, lakini pia kuna watu ambao wanasemekana kwamba walikuwa wanaletwa kutoka sehemu tofauti tofauti na mabasi ili kuhakikisha kwamba William Ruto wakati anazungumza anapigiwa makofi, wakati anaongea watu wanamshangilia, ndio haonekana kwamba bado ground iko na yeye. Lakini ukiuliza hata mtu ambaye yuko on ground pale atakwambia kwamba ni kweli kuna watu ambao walikuwa wanakuja ambao watu wajui, ni watu ambao ni wageni, lakini ukiangalia ndio wako na wanaongea sana, wanashangilia, Ruto akiuliza swali wao ndio wako namba 1 kujibu mambo kama hayo. Hiyo inatuonesha wazi kwamba mtazamaji wangu, kuna team special ambayo ilikuwa imetengenezewa hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba wamemshangilia William Samoei Ruto. Lakini ni sawa, wanaweza wakafanya hivyo kwa wakati wa sasa hivi, lakini wakati wa kupiga kura haitafanyika hivyo, na hiyo itawafanya wawe na aibu vile Raila Odinga alifanyiwa, kwa sababu Raila Odinga ulikuwa unaona kwamba mahali ambapo anaenda Mlima Kenya anapokelewa na maelfu ya watu, lakini wakati wa kupiga kura mambo yakawa tofauti, watu wachache sana walimpigia Raila Amolo Odinga kura. So sijui mimi una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana notification bell. Tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, tarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.